Bwana, mambo yamekuwa mengi sana na Mangungu leo amekuja na yake kupinga hicho ambacho kimefanywa na mwekezaji pamoja na Salim Try Again.
Sasa tatizo la Mangungu yeye liko wapi? Kwa sababu mwekezaji yeye yuko kaongelea upande wake. Umeona yeye upande wake yeye akijua kwamba Try Again ndio alimkabidhi, yeye ndio alimkabidhi kuwa na aliyompa ile cheo cha kuwa ndo msimamizi mkuu wa klabu kwa upande wake. Sasa ka watu kipindi cha kati kuanzia juzi tuseme kuna malumbano mengi yametokea kiasi kwamba kama Try Again imeonekana anatakiwa jiuzuru. Try Again kachukua haki yake ya kikatiba kwamba kujiuzulu. Sasa Mo yeye kama Mo anaona kwamba Try Again ni mtu ambaye ni muhimu kwake. Ndio maana akasema kwamba katika ile kamati ambayo atakayounda ile bodi ya wajumbe lazima awepo nani Try Again. Sasa tatizo kubwa linakuja kwa Mangungu. Mangungu yuko upande wa wanachama. Yeye anachopigia kelele ni yani wasiwasi wake yeye ni nini? Kwamba anahisi kwamba Try Again atapewa cheo chake au anahisi kuna kitu gani? Kwa sababu haya mambo ndio toka mwanzo yanaongeleka. Tulikuwa tumesema kwamba hakuna umoja kwenye Simba. Sasa watu wanataka kuwa wamoja sasa watengeneze klabu, wanatokea tena viongozi hao wanasema tena haiwezekani kwamba kwa nini Mo na Try Again wanapanga hivi kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa Simba. Sasa ndo tatizo linakuja pale pale kwamba ndani ya Simba kuna fukuto kubwa sana kwa sababu hakuna umoja ni kati ya viongozi wenyewe kwa viongozi, wanachama, mashabiki pamoja na wapenzi, hakuna umoja. Sasa sisi tunataka tutengeneze umoja sasa hivi tuandae timu yetu kwa ajili ya msimu ujao. Sasa anatokea kiongozi mwingine tena anataka turudishe nyuma kule kule. Ndio maana nikakwambia toka mwanzo inaonekana kuna baadhi ya viongozi yale wamekaa pale kwa maslahi yao binafsi, sio kwa maslahi ya Simba. Sasa anachokiongea Mangungu kama vile yuko anaangalia upande wake tu wa maslahi yake na mambo yake anayofanya, jinsi anavyoishi basi, lakini angalii watu wengine, angalii wapenzi, angalii mashabiki, angalii klabu inataka nini. Sisi ndio tunataka umoja kwa sababu tumeshapotea. Sasa kwa sababu tumeshapotea, tunataka turudishe umoja wetu wa Simba. Mo jana kaongea sana sana, tajiri kaongea sana jana kuhusu kwamba anataka umoja, anataka kurudisha timu ile pale. Kaongea vitu kama sita kaviongelea. Kwa hiyo kimoja wapo ni benchi la ufundi, kimoja wapo umoja kwenye Simba hamna, kimoja wapo si wachezaji, vitu kama hivyo. Sasa vile vitu vyote tunataka kufanya kazi. Sasa akitokea mtu mwingine ambaye sasa anasema hataki, ni kwamba huyo ndo nzi ambaye anatakiwa atolewe. Yaani kisheria kikawaida tu Mangungu yeye anatakiwa akae kimya. Kwanza Mangungu anatakiwa atoke pale. Simba kuna watu wengi wa kuiongoza, sio yeye peke yake. Umeona, yeye sio kwamba ana akili kubwa sana ya kuongoza Simba, hapana. Inawezekana akili zake ziko sawa, lakini kuna nafasi nyingine inatakiwa uachie watu wengine nao kwa kipindi ambacho umekiongoza wewe, uachie watu wengine waongoze, tuangalie utafikisha wapi Simba.
Huoni kama Murtaza Mangungu atakuwa yuko sahihi? Kwa sababu anaona kwamba inakuwaje kiongozi ambaye mashabiki na baadhi ya wanachama hawana imani naye anajiuzuru, lakini anapewa kitengo tena humo humo ndani ya Simba. Yaani anatoka kwenye wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini anakuja kubakia kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Yaani wanakuambia kwamba ni vile vile hakuna kitu ambacho Simba watakitengeneza. Huoni kama kuna namna ambavyo kuna dalili ya mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba kudanganywa na uongozi wenu? Yaani muone kwamba amejiuzuru, kumbe bado anaendelea kufanya kazi ile ile ndani ya Simba.
Hakuna kudanganyana. Pale kilichopo hakuna mtu anayedanganywa. Pale kilichopo ni kwamba Try Again kaambiwa atoke kutokana na jinsi watu walivyo wanasema, kwamba inaonekana vile viatu vilikuwa havikumfaa. Ndio maana kama kujiuzuru. Mo kama Mo, yeye ndo alimteua. Sasa kumweka mjumbe Mo kwa kuona nafasi yake yeye kama yeye ni sawa, lakini sisi kama sisi tunachotaka sasa hivi Simba yetu tuache mambo ya malumbano, tuache mambo ya tofauti, tuangalie Simba tunataka kuifanyaje. Simba inataka ifike mbali. Simba iko na jina kubwa sana Afrika. Simba ni timu kubwa sana. Simba ina kila kitu, umeona bana. Sasa kwa nini sisi tunakuwa kama watu ambao tunaanza mpira leo, yaani kama vile klabu ambayo inajianza inataka kutoka, lakini wakati Simba ni timu kubwa kiasi kwamba inaogopewa mpaka na mataifa mengi yanaizungumzia Simba. Umeona? Sasa kwa kilichotokea ni kwamba kila kiongozi ambaye anaona kwamba nafasi yake hakuitendea haki na wanachama na wapenzi wanapiga kelele, wanataka utoke, alafu baadaye iundwe tena timu mpya, bodi ya wakurugenzi kwa Mo, kwa wajumbe wake, na huku upande wa Simba iundwe timu mpya kwa kushirikiana na wao ambao watatoka, kwamba kama kweli wana nia nzuri nao waweke waweze kuwasaidia ambao watakaoingia, kwamba wawape ushirikiano ili Simba iende mbele. Ukiona kiongozi atataka kutoka kwenye madaraka au kupinga pinga vitu kama hivyo, ujue huyo ni binafsi, na ubinafsi sio taka ujengi.
Binafsi sio wanabomoa. Kwa hiyo mtu ambaye anaangalia tu, anajiangalia yeye binafsi ni kiongozi mbaya sana. Simba ndio tumefikia huko sasa hivi. Ndani ya klabu, ndani ya viongozi, ndani ya Simba yenyewe pale pale kuna fukuto. Unategemea Simba itafika wapi? Mpaka wachezaji wanaongea. Mchezaji kama Che Malone ni mgeni kwenye ligi ya Tanzania. Kaja kaongea kwamba tatizo kubwa la sisi kufikia hapa ni uongozi. Sasa kwa nini uongozi tu ukubali? Lazima wakubali kwamba wameshindwa, wamefeli, waachie timu watu wengine waongoze timu.
Anakwambia uchaguzi ufanyike, sio kupeana peana kienyeji yenyeji tu. Wewe kaa hapa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wewe kaa mjumbe ndani ya bodi ya wakurugenzi. Kufanyike uchaguzi, waitwe wanachama, ufanyike uchaguzi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, sio kupeana peana tu.
Uchaguzi unaweza ikatolewa ile wasemaga wanachama wakaita kikao cha dharura ambacho kikawafanya watu waamue kwamba bwana basi sisi tunataka tufanye uchaguzi upya, au maana sisi bana hatuna imani na wewe, sababu na katiba yetu inaturuhusu kwamba una katiba na hatuna imani na wewe, basi utoke aingie mtu mwingine. Umeona bana, tufanye uchaguzi ili watu waingie watu wengine. Lakini sasa hiyo yote kwa yote, aliyekuwa pale naye anatakiwa alizie. Mwisho wa siku kama atakuwa alizii, mwisho wa siku ndio malumbano kama haya. Ndio maana nakwambia hivi, kwa nini unang'ang'ania madaraka? Kama watu wanasema wewe hufai, toka. Si toka tu kwa vizuri bwana, mimi natoka basi, mimi sifai, acha nitoke. Niwacheni timu yenu tuone atachaguliwa atafanya nini. Ndio ungwana uko hivyo. Lakini ukiona unang'ang'ania basi wewe una mambo yako ambayo unayafanya. Yaani wewe una faida nayo wewe, ule uongozi una faida nayo wewe mwenyewe binafsi, sio kwa uongozi, yani sio kwa timu nzima au kwa timu nzima ambayo ipo pamoja na wewe useme kwamba wewe mimi sitaki kutoka. Hapana. Wewe utakuwa utoke tu vizuri kwamba mimi natoka, najiuzuru na achia watu wengine waingie wafanye mambo mengine kwa ajili ya kuendeleza klabu yetu.
Nadhani kwamba hii vita sasa imehama ya Mangungu pamoja na viongozi wenzake wa Simba, yani Mangungu, Mo na Tiageni. Yani Mangungu sasa ameingia kwenye vita na viongozi wenzake wa Simba.
Sasa ndio kitu ambacho kinaonekana. Sasa kama Mo kaongea hivi, ambaye ni mwekezaji mkuu na mfadhili wa Simba anaongea kauli, afu mwenyekiti wa upande wa wanachama si wa Simba Mangungu yeye anapinga, hakuna umoja. Yaani kwamba tayari hapo kuna utofauti mkubwa. Na ndio maana hata jana Mo alisema kwamba anataka umoja kwanza. Yaani tujenge umoja ambao utaifanya Simba yetu iwe kama zamani. Umeona bwana? Lakini sasa tayari kutakuwa kuna vuguvugu. Yaani kati ya mwekezaji na upande wa mwanachama watu waelewani. Na wanachama yeye Mangungu anasema mimi nimechaguliwa na wanachama. Kweli tu watu walimchagua. Sasa unategemea kitu gani kama yeye anapinga maamuzi ya mwekezaji? Kutakuwa na swala litaenda sawa? Hakuna kitu kinaenda sawa. Tutaendelea kusafa. Kwa hiyo hapa inatakiwa ni hekima, inatakiwa busara kwa viongozi ambao walikuwa madarakani wajiuzuru ili timu mpya iundwe kwa ajili ya kuendeleza klabu yetu mbele.
Lakini mwenye Simba yake si Mangungu, ndio mwenye Simba yake, ndio mwenyekiti wa Simba.
Kisheria Mangungu ni mwenyekiti wa Simba, lakini sasa sio mwenye Simba yake.
Ndio mwenye Simba yake.
Hamna mtu mwenye Simba yake. Simba ni siwezi kusema mimi Simba yangu.
Si ndio kachaguliwa na wanachama wa Simba?
Hakuna, ndio hilo swala kusema timu Simba yangu, hakuna mwenye Simba yake. Simba ni watu wengi, Simba ni taasisi kubwa. Simba sio ya mtu mmoja. Hata mwekezaji mmoja sio Simba yake.
Kwa mwekezaji akisusa anaachiwa nani? Sana anaachiwa Mangungu.
Hata kama kiso ndio usiseme kwamba ndio Simba yake. Yule ni kiongozi kapewa madaraka, kapewa mamlaka tu, kapewa ya kuongoza klabu. Lakini sio kusema ndio mwenye Simba yake. Umeona, hata kusema nchi ni ya Tanzania, lakini rais wa Tanzania nani?
Kwa hiyo Simba ni ya nani?
Rais wa Tanzania si Mama Samia.
Mama Samia.
Ushasikia akisema sasa mimi ndo Tanzania yangu?
Si ndio nchi yake, ndio rais wetu.
Kashasema hivyo. Na ndio rais mkubwa wa nchi. Lakini anajua kwamba yeye anaongoza watu. Yupo pale kapewa dhamana ya kuongoza watu. Ndio maana anasimamia kila siku zote, anasimamia misingi, haki iende kwa sawa ili watu wake waishi vizuri. Kama Mangungu yeye naye yuko hivyo, yeye kapata dhamana ya kuongoza klabu. Asiseme kwamba mwenye Simba yake. Mangungu anataka watoke. Yaani uwezo wa kitu gani?
Anakwambia na yeye pia anaweza kulipa mishahara na kusajili vile vile kama ambavyo anafahamu Mo. Kwa hiyo lolote linamuweza.
Wa kitu gani? Miaka yote mbona kashindwa kulipa mshahara mpaka Simba?
Kwani hela hana yule?
Atapata wapi hela kulipa?
Kwa mbunge yule ana hela.
Alikuwa mbunge wapi?
Kilwa huko.
Lini sio mbunge wewe?
Mbunge wa Kilwa.
Haya, akafanyaje? Sasa kama kashindwa kuendeka kwa kuongoza wananchi wake akamfukua akamtoa, kama kweli alikuwa mbunge anaweza kuongoza timu kama Simba yenye mashabiki karibu milioni 36. Yule uwezo wake wa kufikiri na uwezo wake wa kuongoza kwa klabu kubwa kama Simba haiwezekani. Labda apate timu kama Tabora United, apate CEF, hizo timu za ndogo ndogo, lakini sio Simba. Simba ni timu kubwa. Simba ndio kuongeza uongozi Simba kiprofessional. Sawa bana, lakini Mangungu anaonekana viatu vile vya mwenyekiti wa Simba kuongoza Simba hawezi.
Ona Ahmed Ally kachaluka, mazungumza yote ambayo yanaendelea kwamba wana viongozi acheni kulumbana, muungane. Unaona kama anamtupia tupia wadongo Mangungu.
Ahmed Ally ni msemaji wa Simba, lazima kidogo naye aangalie, kwa sababu watu kama wataka kujenga umoja afu kuna mtu hataki, Kila mtu lazima atadoubt kwamba kwa nini watu watajenga umoja afu mtu mwingine hataki. Umeona? Kwa hiyo kila mtu lazima ataongea. Watu wengi wataongea. Mimi binafsi ningemshauri tu Mangungu kwamba akubaliane na nyakati kwamba muda yeye ajiuzuru tu.
Ajiuzuru au naye abadilishwe. So inakuwaje yeye ajiuzuru?
Yeye mwenyewe kwanza ajiuzuru.
Wenzake wanatolewa hapa wanawekwa hapa, yeye ajiuzuru vipi?
Hapana, yeye sisi Mangungu tunaongea sisi kama kwa sababu ndio mwenyekiti wetu, yuko upande wa wanachama.
Yaani atoke moja kwa moja?
Wanachama kama sisi Mangungu hatumhitaji. Si jiuzuru.
Sasa ndio hicho kinaleta ugomvi.
Ndio tatizo mbaya kwamba sio kuna mtu hataki kujiuzuru, huyo ni binafsi.
Sasa mtu kajiuzuru, katoka kwenye wenyekiti bodi ya wakurugenzi, karudishwa kwa mjumbe.
Bodi ya wakurugenzi
Waje huyu ajiuzuru aende moja kwa moja asipewe na yeye
Mo alisema atamuweka katika ujumbe, lakini bado mpaka watu wajiuzuru, afu anapounda timu atamweka.
katika ujumbe naye.
Sio kwamba kama ile ni kauli tu ambayo kaitoa, lakini yeye tumeshaona kwamba kashateua wajumbe wake, si bado hajawateua. Kwa hiyo hata hiyo ni kauli ya mdomoni. Sisi tunataka kwanza watu wajiuzuru, tusafishe ile mambo uchafu uchafu wote, afu tuanzishe Simba mpya.
Bana Albert, mimi nikwambia sasa shukran bro.
Pamoja sana.